Kila panapokucha tunapoamka, tunamshukuru Mungu Baba aliye hai, yeye ambaye ametuwezesha, ametulinda, akatuamsha mara nyingine tena, pumzi ya uhai ameturejeshea. Tunaendelea ikiwa ni Jumatano njema ambayo ameifanya. Sifa na utukufu ni kwake. Nikusalimu katika jina la Yesu popote pale ulipo, ambapo umetegea sikio 93.3 na upo tayari kwa ajili ya kujifunza, upo tayari kwa ajili ya kupata maarifa, u tayari kwa ajili ya kusikia neno la Mungu ambalo litakuongoza katika siku nzima ya leo, lakini pia hata siku za baadaye, maana neno la Mungu halibadiliki, liko pale pale wala haliishi. Yapo mafundisho tofauti tofauti ambayo yamekuwa yakifundishwa na mtu wa Mungu Askofu Jovinmwemezi. Lengo ni kuhakikisha kwamba kila anayeishi hapa duniani anatambua yupo Mungu Baba aliye hai, yeye ambaye amekuweka na yeye ambaye anatamani uweze kufanya vile ambavyo inatakiwa, kufuata sheria zake, kuacha kutumainia vitu vingine, kuacha kutumainia watu, lakini tumtegemee yeye, maana yeye ana kila kitu na vyote tulivyo navyo vyatoka kwake. Msikilizaji wa Divine FM, leo utakwenda kujifunza juu ya somo ambalo ni mwendelezo wa somo ambalo lilifundishwa jana. Usimpime Mungu kwa kuangalia mazingira ulionayo. Mimi naitwa Tekla Elias, mtu wa Mungu. Shalom.
Maranatha, asante. Basi twende tukamshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, sifa na utukufu zikurudie wewe uliyeketi kwenye kiti chako cha enzi, unayezungukwa na utukufu na utakatifu wako usiokaribiwa na uovu. Wewe ni mtakatifu usiyeguswa wala kukaribiwa na chochote kilicho kichafu na kilicho kinyonge. Wewe ni Mungu mkuu sana, mfalme wa wafalme, utawalaye mataifa kwa mkono wako wenye nguvu, mkono wako wenye uweza, mkono wako ulionyooshwa juu sana, unaotenda maajabu, unaotenda miujiza katika maisha ya viumbe hai. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako na uaminifu wako asubuhi ya leo ulioifanya kwa utukufu wako. Baba, ninakushukuru pia kwa kunipa uhai, pia ukanikirimia uzima, ukanipa nafasi, ukanipa kibali na upendeleo wa kuishi ili nipate kukutumikia pamoja nawe, ili niweze kupata mema uliyoyakusudia, kwa sababu ulinijua tangu asili, ukanichagua ili niweze kuwa chombo chako na lungu lako la vita na chombo kikali cha kufikicha milima. Baba, ninakuinua juu ya mataifa yote, ninakuinua juu ya Tanzania, ninakuinua katika studio hizi za Divine Radio. Na Mungu, ninakusihi ukapate kutamalaki juu ya wote wenye mwili, ukatamalaki juu ya viumbe vyote, ili vipate kujua ya kwamba wewe ni Mungu kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba. Ninaomba kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, na kila goti lipigwe mbele za Mfalme Yesu uliyempa mamlaka yote mbinguni na duniani, ili aweze kuwa mtawala, na wote wenye mwili wapate kujua ya kwamba wewe ni Mungu unayeokoa na kuponya, tena unatenda mambo ya ajabu kuliko tunavyowaza, kuliko tunavyoomba. Ni katika jina la Yesu ninaomba, amina. Haleluya. Somo la leo ni mwendelezo wa somo ambalo tulijifunza jana, linalosema usimpime Mungu kwa kutazama mazingira ulionayo. Watu wengi wanampima Mungu kupitia mazingira walionayo au kwa kutazama mazingira yaliyopo. Katika fundisho hili lina kazia mwanadamu yeyote aweze kumtumaini Mungu anapopitia katika majaribu au anapopitia katika changamoto au maadui wanapoinuka kumlazimisha aweze kutii mfalme wa dunia hii au Mungu wa dunia hii. Tukisoma habari za Babeli au kule nchi ya Babeli, kwenye nchi ya Ukaldayo kulikuwa na mfalme anaitwa Nebukadreza ambaye yeye alitaka kuabudiwa Na akatengeneza sanamu watu wote wapate kuiabudu, wapate kuisujudia. Lakini kulikuwepo na watu ambao hawakuangalia mazingira waliokuwepo au yaliyokuwepo au waliokuwa nayo, bali walikazia kumtumaini Mungu na kuendelea kumwamini Mungu, wakakataa kusujudia sanamu ya mfalme. Kwa nini mfano huu uliwekwa? Ili sisi katika nyakati zetu tuweze kujua ya kwamba hakuna kitu chochote kinachoweza kukulazimisha ukisujudie na kukiabudu eti kwa sababu ya mazingira ulionayo. Lakini wako watu ambao wanapopita katika nyakati ngumu au wanapopita katika bonde la uvuli wa mauti, shetani anawalazimisha au anawaamrisha ili waweze kusujudia sanamu au kusujudia au kumsujudia yeye, ili awape mahitaji yao, awape utajiri, awape fedha, awape maisha. Lakini nataka nikuambie, unatakiwa kuwa na tumaini kwa Mungu peke yake, na usiendelee kuabudu vitu ambavyo sio Mungu. Na hata ukiangalia vitu vingi wanavyoviabudu wanadamu ni vinyago, ni sanamu ambazo wamelazimishwa na huyu mfalme wa dunia hii au Mungu wa dunia hii ili aweze kuwapa mahitaji yao ya kila siku. Na hasa watu wengi wanatumikia mkate na matumbo badala ya kumtumikia Mungu bila kuangalia mazingira wanayoyapitia. Turudi kwenye kitabu cha Danieli kuanzia sura ya 3 kuendelea mpaka mstari wa kwanza mpaka mstari wa 17, 18, pale ambapo tulisoma tukaanzia mwisho. Daniel sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 17 hadi 18.
Daniel sura ya 3 mstari wa kwanza. Nebukadreza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni lidhaa 60 na upana wake dhiraa 6. Akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadreza akatuma watu kuwakusanya maamiri na maamiri na manaibu na waliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Mstari wa 3. Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi: wakati mtakapoisikia sauti ya punda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lakini lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Basi wakati huo watu wa kabila zote walipoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia, wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi, wakajibu wakamwambia Mfalme Nebukadreza, E mfalme, uishi milele. Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto uwakao. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadrach na Meshach na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawakuitumikia miungu yako, wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu ulioisimamisha. Basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadrach na Meshach na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadrach na Meshach na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Mstari wa 15. Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vyema. Bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Mstari wa 18. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu ulioisimamisha.
Haleluya. Tunaona wakina Meshach, Shadrach na Abednego wao waliendelea kumwamini Mungu. Hawakusita wala hawakukaribisha mawazo kama hayo ambayo mfalme Nebukadneza alikuwa nayo pamoja na watu wake. Ukiangalia mataifa yote yalianguka na kusujudu mbele ya ile sanamu au mbele ya ile sanamu, na miungu ya Wakaldayo ndio iliyokuwa ikitawala katika mazingira yale. Hawa watu wa Mungu waliokuwa kule Babeli na walipokuwa wamewekwa katika nafasi zao, hawakukubali wala hawakuogopa kupoteza heshima au vyeo walivyokuwa navyo. Wako watu ambao wako tayari kumsujudia shetani kwa sababu ya mazingira walionayo, wakimpima Mungu na kutazama mazingira walionayo. Hutakiwi kuogopa hata kama taarifa yoyote ya kutisha itatokea. Usimame kwenye imani, ushindanie imani ili usije ukamkosea Mungu ukapoteza kila ambacho Mungu amekukabidhi. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3, tutarudi kwenye hicho kitabu cha Danieli, sababu hapa nataka nikuonyeshe kwa nini Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego hakuweza kusujudia ile sanamu. Biblia inazungumzia habari ya makanisa ya Sardi, makanisa ya Philadelphia, Laodikia na kadhalika. Kuna neno linasema, linda kile ulicho nacho, shika kile ulicho nacho. Nitakuja nikupe mstari baadaye, ili mtu mwingine asije akakitwaa. Kwa mfano, sisi tumekabidhiwa imani mara moja. Hiyo imani hatutaki kuiachia, imani ya mwana wa Mungu. Hiyo imani iliyo katika mwana wa Mungu tunatakiwa kuitunza na kuilinda. Tunapoitumia imani, maana yake hatuko tayari kuondoa mawazo yetu kwa Mungu ambaye yeye ndiye aliyetukirimia uzima. Yeye ndiye aliyetuzaa kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Hawa watakatifu waliotangulia tunaona imani zao walizilinda, walizitunza, walizipigania, walizishindia na wakaweza kumkatalia mfalme aliyekuwa anatisha, na hawakuogopa hata kutupa kwenye tundu la moto.
Leo ni Wakristo wangapi ambao wako tayari kufa kwa ajili ya kuishindania imani? Ni Wakristo wangapi ambao wako tayari kutupwa kwenye tundu la moto kwa sababu ya imani walioipokea mara moja? Manake imani haiji mara mbili. Tunapoipokea imani, tunaipokea mara moja, na lazima tuishindanie imani ya mwana wa Mungu, ili kitu kingine chochote kisije kikatutoa kwenye pendo au upendo wa Mungu ambao ulikuwepo ndani ya Kristo Yesu aliyekubali kutoa uhai wake kwa ajili yetu. Kwa hiyo tunaona Mungu wetu anataka tuendelee kumwabudu yeye bila kuangalia chochote, bila kutazama mazingira yoyote, na wala tusimpime Mungu kwa yale tunayoyapitia. Hawa wana wa Mungu au watu wa Mungu hawakuangalia moto, hawakumuogopa mfalme Nebukadreza aliyekuwa anatisha, mtu mkatili. Walimwangalia Mungu wao aliyewapeleka Babeli kwa ajili ya kusudi lake mwenyewe ili apate kujitukuza kupitia watu hao wanne. Wewe ni nani ambaye uko tayari kusujudia sanamu? Uko tayari kuisujudia korona? Uko tayari kusikia taarifa zozote mbaya? Jana nilikuwa nazungumza nikasema hivi, Watanzania au binadamu walivyo dunia yote nzima wanafikiri kifo kinazuiwa kwa vitambaa. Ni ujinga uliopo. Hata kama utasema Mwemezi huwa ni mpinzani, mimi si mpinzani. Mimi ni mpinzani wa shetani na mawazo yake, na siko tayari kuadapt chochote kinachotoka kwenye ulimwengu wa giza ili nikiishi nimkosee Mungu kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo tunaona wana wa Mungu waliendelea kumwabudu Mungu na kumsujudia Mungu badala ya kusujudia sanamu. Vitambaa ni sanamu, korona ni sanamu, vitu vyote unavyoviona vinazungumzwa havina nia au lengo la kutufanya sisi tumche Mungu au tumuogope Mungu badala ya kuogopa shetani au mawazo ya shetani. Tunaona wana wa Mungu au watu wa Mungu hawakujali kile kilichotokea, na wewe usijali kuangalia kile kinachotokea. Baadhi ya Wakristo huwa wanamtilia mashaka Mungu pale wanapopita kwenye majaribu mazito kama haya au madogo kuliko haya, na wanatilia shaka upendo wa Mungu au pendo lake lililoko ndani ya Kristo, eti kwa sababu ya kuwa Mungu hakuweza kuingilia kati pale ambapo wamepitia kwenye mapito magumu, na mazingira yao walipoyaangalia yalianza kuwatisha, wakakubali kutiishwa na yale mapito au yale majaribu au zile sauti za yule mwovu. Biblia inasema shetani ni kama simba ungurumaye akitafuta mtu ammeze. Kwa hiyo unaweza ukasikiliza mungurumo wa shetani na ukamwogopa shetani kupitia mungurumo wake wakati yeye haonekani. Kwa hivyo Mungu wetu yeye ni Mungu mwenye nguvu, sio Nebukadreza, sio sanamu yake, sio moto wala sio simba. Tunaona habari za makano ya simba. Danieli alipotupwa kwenye tundu la simba hakuogopa simba. Nataka nikuambie mwana wa Mungu, majaribu unayopitia ni sawasawa na simba au moto au maji mengi, lakini Mungu ameahidi kutotuzamisha maji yoyote, kutounguzwa na moto wa aina yoyote, wala kuliwa na simba au kuliwa na makano ya simba. Mawazo ya aina hii yanazalishwa na roho ya kutokuamini. Unapoacha kumwamini Mungu katika mazingira unayoyapitia, uko tayari kutiishwa chini ya mamlaka za giza na kuamini habari mbaya ambazo dunia imeziamini. Kuna somo linasema ni habari gani utakayoiamini? Je, unaamini kwamba Mungu aweza kutuponya na majanga yanayokuja? Je, unaamini kwamba Mungu anaweza akakuponya na simba au makano ya simba? Je, unaamini kwamba unapopita katika maji mengi Mungu yuko tayari kukuponya juu ya maji hayo au maji haya yasiweze kukugarikisha?
Je, unaamini katika mazingira yoyote unayoyapitia Mungu yuko tayari kuwa pamoja nawe ili apate kukuokoa? Biblia inasema mkono wake si mfupi usiweze kuokoa wala kuponya. Sikio lake si zito asiweze kusikia. Yuko tayari kutenda kwa ajili ya wale wote wanaomwamini. Lakini mazingira yoyote yanayoruhusu roho ya kutokuamini yanakusababishia wewe kuendelea kusita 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 sita. Usiwe na roho ya kusita sita. Na unaweza ukamwona Mungu kwamba hawezi kufanya chochote au kufanya lolote, na Mungu hajaingilia kati kwenye mazingira yako, lakini unahitaji kuishindania imani uliyoipokea mara moja. Na jana nimezungumzia sana juu ya imani ya mwana wa Mungu ambayo tumeipokea. Kwa hiyo nataka nikwambie mwana wa Mungu, Mungu yeye ni Mungu mwenye nguvu, na ametupa mamlaka juu ya nguvu zote za yule muovu na mamlaka zozote za giza. Kitu chochote ambacho kiko kinyume na neno la Mungu ni mamlaka kutoka kuzimu, ni mamlaka kutoka giza. Na ndio maana watu wako tayari kuabudu chochote, hata wakiambiwa walambe miguu ya watumishi wa Mungu watalamba. Hata kama wataambiwa walambe mchanga watalamba. Ni kusujudia vitu visivyokuwa Mungu, kuabudu vitu visivyokuwa Mungu. Na hata ukiangalia zile sheria au amri za Mungu zinasema usisujudie kitu chochote, sanamu yoyote, kwa mfano wa kiumbe chochote kilichoko mbinguni wala duniani. Wanadamu leo kwa sababu ya roho za kutokuamini wanamfanya Mungu ni mdogo kuliko matatizo yao. Usiyatukuze matatizo yako wala usiyafanye kuwa yamechukua nafasi ya Mungu, bali mwabudu Mungu na kumtii Mungu na kumheshimu Mungu katika mazingira yoyote unayoyapitia. Na wakati mwingine tunaweza tukaona kama Mungu hatupendi, ndio maana tunakutana na madhara mengi, majanga mengi, majaribu mengi, mapito mengi. Mungu bado anaendelea kutupenda. Anasema upitapo katika maji mengi hayatatukarikisha, upitapo katika mito ya maji haitakuzamisha, upitapo katika moto hautakuunguza, upitapo katika mwali wa moto hautateketea. Kama Mungu mwenyewe ameahidi kutuokoa na madhara yoyote na majanga yoyote, kwa nini tusiamini Mungu katika neno lake na ahadi zake kuliko kutetemeka au kuogopeshwa na sauti ya adui? Nimesema haya ni mawazo yanayozalishwa na kutokuamini. Kuna watu wengi wanasema ni lazima tujikinge, ni lazima tujilinde. Ukisoma kitabu cha Zaburi 126 anasema Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, waulindao wakesha bure. Kwa hivyo wewe ukilinda maisha yako kwa kitambaa bila kulinda maisha yako kwa neno la Mungu ambalo ndio tumepewa ili liweze kuijenga imani yetu tuliyoipokea katika mwana wa Mungu na la kuponya na kutuokoa. Kwa hiyo siwe na mawazo yanayozalishwa na kutokuamini. Na mawazo haya yanaungwa sana mkono na shetani. Shetani yeye kazi yake ni kuhakikisha analeta matisho, anaogopesha, anaogofya. Ndio maana ya kuunguruma kama simba. Simba akiunguruma, ujue kabisa hata kama ulikuwa umebanwa na haja haitoki, kwa sababu huwezi kutoka nje, maana kuna muungurumo wa simba. Na leo kuna muungurumo wa simba anaitwa korona. Muungurumo wa shetani anaitwa korona. Watu wengi hawaogopi magonjwa ambayo hayatangazwi sana, wanaogopa kwa sababu ya hewa. Ndio maana wanavaa vitambaa wakizuia mauti. Nimesema ni roho ya shetani. Tusikubali hiyo roho ya shetani itupulizie ili tuweze kuiabudu au kuisujudia. Meshach, Shadrach na Abednego wao hawakusita kumwamini Mungu katika kile alichokiahidi kwamba atawaponya wanapopita katika moto. Wala hawakukaribisha mawazo kama hayo ambayo leo wewe unayo. Unaona ni bora uende kwa mganga. Kuna watu waliokoka kabisa, walikuja wagonjwa wakapona, wakaiacha imani, wakaendelea na maisha yao kwa sababu walisujudia sanamu ya maisha, sanamu ya mazingira, sanamu ya chakula, sanamu ya vitu, sanamu ya fedha au kazi. Hatimaye wakarudi kwa shetani ili awamiliki, na hatimaye magonjwa yakawarudia, wakasema yawezekana Mungu haponyi. Wakarudi kwa shetani, leo wamepoteza maisha yao. Kama tunamuona Shadraka, Meshaki na Abednego, hawakusita na wala hawakukaribisha mawazo, na kipindi hicho Yesu alikuwa hajadhihirishwa bado, alikuwa hajaja katika mwili, lakini alikuwepo mbinguni na aliweza kuja akawaokoa. Ndio maana walipotupwa wana wa Waebrania waliokuwa kule Babeli kwenye tanuru la moto, walionekana watu wanne badala ya watu watatu. Mfalme akasema, ninaona miongoni mwao yuko mmoja wao ambaye anafanana na mwana wa miungu mwenye sura inayong'ara katikati ya moto. Huyo ndiye aliyesababisha wakina Meshak, Shadraka na Abednego kutoteketezwa na moto. Ndio maana anasema upitapo katika mwali wa moto hautakuteketeza. Mpendwa, nataka nikuambie mwana wa Mungu, usiogope mazingira yoyote unayokutana nayo. Kaza buti. Majira tulionayo ni majira ya hatari. Watu wengi watatengana na imani au watajitenga na imani kwa kusujudia vitu visivyokuwa Mungu. Tunaona Wayahudi hawa ambao hawakukaribisha mawazo kama hayo, hawakujali kilichowatokea wao, waliendelea kumsujudia Mungu na kumwabudu Mungu peke yake. Hii haiwezi kutengenezwa wala kuigwa. Inahitajika imani iliyoko ndani ya mwana wa Mungu ambayo uliipokea bila kuangalia watu wanasema nini. Nimekuwa kule vijijini nikiangalia maisha ya watu, wao wako tayari kufanya chochote wanachoambiwa na watumishi wa Mungu, hata kama kinapingana na imani yao. Wako tayari kufanya chochote ili mradi wamfurahishe yule mfalme wa dunia hii au mfalme wa giza, ili aendelee kuwamiliki na kuwatawala. Imani hii inatoka ndani ya moyo kabisa, kwenye vilindi vya moyo wa mtu kabisa. Kwa hiyo inahitajika imani ya kweli ambayo uliipokea, ambayo unaweza ukaishindania, ili usije ukaonekana ni mtu uliye mnafiki, mwoga. Biblia inasema wala waoga na wale waongo wala wadanganyao hawataurithi uzima wa milele. Tuko tayari kuwa wa kweli hata kama tunapitia kwenye changamoto. Tuko tayari kutosujudia hiyo sanamu ya mfalme Nebukadreza ambayo ndio hiyo imepigwa mbiu dunia nzima, watu wavae vitambaa. Mungu atusaidie. Imani hii inatokana na imani endelevu ambayo haiwezi kuigwa wala kutengenezwa, ya kujitoa maisha yao kwa kumpenda Mwokozi wao bila kujali watu wanasema nini. Kwa ajili ya utukufu wa Mungu, mpe Mungu utukufu pale ambapo unakataa kuisujudia sanamu. Ndio sababu Mtume Paulo alisema kila siku, alisema wala si hivyo tu, ila na tufurahi katika dhiki pia, tukijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini, na kazi ya tumaini haitayarishi, yani kutaharikishwa na maisha, kuogopa, kuwa na hofu juu ya kitu chochote ambacho kinaweza kikakutokea.
Kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa ndani yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Kwa ukishapewa na Roho Mtakatifu, ukishapewa Roho Mtakatifu, maana yake ataisababisha imani yako iwe imara bila kuangalia mazingira yoyote uliomo. Pia imani hii ni ule uzoefu wa kupitia katika matatizo ambavyo vinatufundisha sisi kuweka mategemeo au tegemeo letu na tumaini letu kwa Mungu ambaye ni mwaminifu. Tunapoweka tegemeo na tumaini katika Mungu, hii inatusababishia sisi kuweza kumjua Mungu kwa undani zaidi, kuwa yeye ni mwaminifu, tena ni Mungu anayetegemeka, tena ni Mungu aliye mwema, tena mwenye wingi wa fadhili kuliko kitu chochote au kuliko awaye yote. Ni imani hiyo hiyo inayotokana na majaribu hayo tunayoyapitia. Kwa hiyo majaribu, matatizo, shida tunazozipitia zinatuimarisha ili tuwe na ukomavu zaidi wa imani, ili tuweze kuiona imani yenye thamani zaidi kuliko dhahabu. Na ndio maana Biblia inaeleza watu walioshinda na walioshindwa. Ukiangalia walioshindwa ni wengi zaidi kuliko walioshinda. Je, wewe uko miongoni mwa walioshinda au uko miongoni mwa walioshindwa? Ndio maana umehama makanisa mpaka basi. Kila kanisa unalitoa kasoro, kila mchungaji unamtoa kasoro, kila unachokifanya uone kama kina mafanikio, kwa sababu moyo wako umetiwa giza na akili zako zimetiwa upofu. Leo ufunguliwe katika jina la Yesu, kwa sababu umempima Mungu kwa kutazama mazingira yako. Imani inayotokana na kuimarishwa na majaribu unayoyapitia, hiyo ndiyo imani iliyo na thamani kuliko dhahabu, kuliko fedha. Imani hii inampa Mungu utukufu, na Mungu lengo lake au kusudi lake la kukuokoa au kukuponya ili uje umpe utukufu, na imani yako imtukuze Mungu katika maisha yako mpaka mwisho wa maisha yako, bado Mungu aendelee kutukuzwa bila kumfanya Mungu aaibike. Imani hii haiwezi kutoa nafasi kwa shetani ili ajitukuze juu ya Mungu. Shetani alishashindwa, na ndio maana alifukuzwa kwenye mamlaka ya Mungu kule mbinguni, akatupwa duniani, ambaye yeye ni mdanganyi wa ndugu zetu. Mungu alivyowaahidi wana wa Israeli au alipowaahidi wana wa Israeli kuwapatia nchi inayomiminika maziwa na asali, alikuwa akimaanisha, na ndio maana ahadi zake huwa zimekamilika au zimekamilishwa, na neno lake ni kweli na amina. Mungu hajawahi kujipinga wala hajawahi kusema uongo wala hajawahi kudanganya wala kudanganyika. Kila alichokiahidi huwa anakitenda. Watu wa Mungu, Mungu alikusudia waweze kufurahia siku watakapoingia katika nchi ya ahadi, kwa sababu ilikuwa imejaa maziwa na asali, na waweze kumwona Mungu katika nchi hiyo ijayo maziwa na asali. Na Mungu aliwafanyia mambo makubwa ya ajabu kwa niaba yao. Ndio maana alifanya njia katikati ya bahari ili waweze kuiendea nchi ijayo maziwa na asali. Walipita jangwani. Baada ya kusitasita kwao, Mungu aliwaua. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 37.
Waebrania sura ya 10 mstari wa 37. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja wala hatakawia.
Lakini mwenye haki wangu,
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
Wana wa Israeli walisitasita jangwani, wakaharibiwa na muharabu. Mungu akatupa nyoka za moto, akatuma nyoka wa moto, wakawauma wakafa. Na ndio maana kuna wimbo unasema usifie jangwani. Pengine uko jangwani saa hizi unazunguka zunguka, lakini unasita sita juu ya yale unayoyapitia. Mwenye imani ataishi kwa imani, akisita sita roho yake haina furaha naye. Ninaona kuna watu wanaosita sita, wanasema Mungu asiponipa mtoto na acha wokovu. Wewe hujaokoka bado. Kuna mchungaji wangu mmoja aliwahi kuniambia, unaposema mtu karudi nyuma, alienda mbele lini? Kwa hiyo hata hao wanao sita sita maana yake walikuwa hawajaenda mbele, wako bado pale pale, hawajasogea. Kwa hiyo imani ya kusita sita haimpi Mungu utukufu, bali inampa shetani nafasi. Na kwa kuwa Mungu aliahidi kuwafanyia njia na kuwatendea mambo makuu na kuwashindia dhidi ya Wamisri, Mungu alitimiza. Mungu anaweza akatoa neno la kinabii miaka ikapita, lakini utashangaa linatimia, kwa sababu yeye huwa hafanyi makosa na hata kazi yake huwa haikosolewi katika kila anachokitenda kwa watu wake. Tunaona wana wa Israeli mara tu walipopata shida au shida ilipowajia, waliangukia katika kutokuamini. Na sio tu walimlaumu Musa, bali walimlaumu na Mungu pia, wakamnungunikia Mungu mwenyewe kwa kusimama kinyume nao. Mungu hajawahi kusimama kinyume na watu wake, bali roho za kutokuamini hutuangusha au hutufanya tuangukie kwenye mikono ya adui au mikono ya mtesaji, Mungu anapotuacha kwa sababu tumemwacha yeye. Wao waliendelea kumshtaki Mungu badala ya kumtukuza Mungu katika yale waliokuwa wanapitia. Na hata wakasema ya kuwa Mungu anawachukia wao au aliwachukia wao, na kwamba aliwaleta hadi jangwani ili aweze kuwaangamiza humo. Kama alikuwa na kusudi hilo, kwa nini asingewaulia kwenye bahari ya Shamu? Kwa nini atengeneze njia au barabara, maji yatindike, wapite, waende mpaka nchi kavu bila kuwaua? Baada ya manunguniko, malaumu, mashtaka, Mungu aliamua kuangamiza. Lakini walimlazimisha Mungu. Haikuwa kusudi la Mungu wala halikuwa kusudi la Mungu ili awaangamize jangwani au wafie jangwani. Tusome hapo waraka wa Warumi sura ya 8 mstari wa 31.
Warumi sura ya 8 mstari wa 31. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili ya sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo hayo yote pamoja naye? Ukiendelea mbele, soma basi ule mstari mwingine. Ni nani atakayetutenga, atakayetuhukumia adhabu? Mpaka mstari wa 37.
Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakaye washitaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba Kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana tumekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti, wala uzima, wala malaika, wala wenye mamlaka, wala yaliyopo, wala yatakayokuja, wala wenye uwezo, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kingine chote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Kujua hakika wala mauti. Haleluya. Hakitaweza kututenga na upendo ulioko katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa hiyo angalia upendo wa Mungu juu ya maisha yako. Usiangalie matatizo, mapito, majaribu na changamoto ulizonazo kwenye maisha yako. Usipime mazingira yako ya nje yakakuendesha. Usiangalie watu wanasema nini. Muangalie Kristo aliyekukomboa kwa kutoa uhai wake pale Kalvari. Uitazame Kalvari kwa upya. Mungu akupe macho mapya. Macho mapya maana yake ni kuona kila ambacho Mungu alikitenda kwa ajili yako. Ukaona ya kuwa Mungu ni kwa ajili yako. Mungu hayuko kwa ajili ya watu wengine wazungu kama wanavyojidai. Mungu hata Waafrika anawajua na anawapenda. Ndio maana tunahubiri Injili, yani habari njema kwa wale waliopoteza tumaini, ili waweze kuwa na tumaini jipya katika mwana wa Mungu ambaye yeye ndiyo imani yao, yeye ndiyo mkombozi wao, yeye ndiyo mwokozi wao. Mungu yuko kazini kwa ajili yetu kila siku katika kila mazingira tunayopitia. Na Mungu ili aweze kutufananisha na sura ya mwanawe, tunafanana au tunafananishwa na sura ya Yesu. Kuna ule wimbo tulikuwa tunaimba, umba sura ya Yesu ndani yangu. Tunahitaji kuwa na sura ya Yesu ndani yetu. Ndio maana Yesu alipokuja duniani akavaa mwili, alifanana na mwanadamu, lakini alikuwa ni Mungu kamili, na alisema ninafanya kile ambacho baba yangu nilimuona anakitenda. Na akawa anafanya mapenzi ya baba yake kwa kutenda kile alichoagizwa kutenda. Na akaja kufanya kazi ya kumkomboa mwanadamu hata mauti, hata kufa. Na kweli akafa. Hatimaye Mungu akatukomboa kwa ufufuo aliofanya. Hili ni jambo lenye utukufu kwa Mungu. Hili ni jambo jema sana ambalo linamfanya Mungu awe ndani yetu, yaani tuweze kufananishwa na mfano wa mwana wake. Hicho ndicho kinachosemwa katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 29. Soma pale mstari wa 29 uone kile ambacho Biblia inazungumza.
Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili
Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe
wafananishwe na mfano wa mwana wake,
wafananishwe na mfano wa mwana wake, yani Yesu.
ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Ili yeye awe mzaliwa wa kwanza wa wanadamu wote. Ndio maana tumeweka tumaini kwa Mungu, kwa sababu tayari tumekirimiwa uhai, uzima, tumekirimiwa sura ya kufananishwa na Yesu ili tupate kumuishia Kristo na Mungu atukuzwe ndani ya maisha yetu. Si vitu vingine tunavyovifanya. Wanadamu wanafanya vitu vya kuigiza, kufunga kwa kuigiza, maombi ya kuigiza, sikukuu za kuigiza, kila kitu ni cha kuigiza, igiza, igiza, igiza. Na adui amekamata akili za watu. Na kwa sababu watu wanapenda kuigiza igiza, basi wataishi kwa kuigiza. Hypocrisy life. Kwa hiyo usiwe mnafiki, uwe mkweli hata kufa. Ishindanie imani yako uliyoipokea katika mwana wa Mungu. Litafakari pendo lake na litafakari neno lake, mtafakari yeye ambaye anatenda wema asubuhi, mchana na jioni. Hivi nikikuuliza hiyo pumzi unaijua ikoje?
Naona madaktari mara nyingi wanatufundisha hewa inakuwa na utelezi, sijui ndio ikawaje, sijui ikawaje. Hizo ni nadharia, lakini uhai wa mtu sio hewa tunayoivuta. Sikiliza. Yesu ndani yako awe tumaini la utukufu. Ukisoma ule mstari wa 28, ngoja mimi niusome. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Ni wale ambao wanaendelea kumtumaini, kumwamini na kumpenda Mungu siku zote za maisha yao. Ndio maana anasema kwamba wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili ili waweze kufananishwa na mwana wake Yesu Kristo. Yesu Kristo akiwa ndani yako akawa tumaini lenye utukufu. Kibinadamu tungeweza kusema ya kuwa mambo mabaya yamemtokea Yakobo. Amempoteza mtoto wake mmoja na tena akatokewa na ukame wa kutisha. Kisha mwanawe mwingine akawa amechukuliwa na utumwani. Ndipo alipofikiria ya kuwa anaweza kuwapoteza wanawe wote iwapo atawapeleka Misri tena. Ukisoma zile habari za kitabu cha Mwanzo sura 42:36 utaona Yakobo anaogopa tena kuwaruhusu ndugu zake Yusufu wasiende Misri kwa sababu watapotea au watakufa. Amempoteza Yusufu alafu waende kule. Lakini Mungu anafananishwa na Yakobo aliyempoteza Yusufu. Hatimaye Yusufu akawa ukombozi kwa ndugu zake. Tusome kitabu cha Mwanzo sura 42 mstari wa 36.
Mwanzo 42 mstari wa 36. Yakobo baba yao akawaambia, mmeniondolea watoto wangu, Yusufu hayuko, wala Simeoni hayuko na Benyamini. Mnataka kumchukua naye. Mambo haya yote yamenipata mimi.
Hao watu walizuiliwa, Simoni na Benjamini walizuiliwa na Yusufu baada ya kuwaambia wale ndugu zake warudi wakamlete baba yao. Baba yao Yakobo akawa anaogopa kuwapeleka tena na yeye kwenda kama amepoteza watoto watatu. Mambo yote haya yote yalionekana yako kinyume kabisa na Yakobo, maana alipitia kwenye mazingira ya kutatanisha. Haya yalikuwa ni maneno yake kwa sababu amempoteza Yusufu, Simeoni na Benjamini waliozuiwa kule Misri, ili walazimike kwenda tena Misri, wazazi wake pamoja na ndugu zake wengine. Tunaona mambo haya yalikuwa kinyume naye kama alivyokuwa anafikiria. Haya yalikuwa ni maneno yake. Je, wewe uliwahi kuingiliwa na mawazo kwamba nikiokoka au nikijitoa kwa Yesu ninaweza nikapoteza labda mali zangu, nikapoteza vitu vyangu au nikapoteza ndugu? Kuna watu wanaogopa kuokoka kisa watapoteza ukoo, ukoo utawatenga, watakosa faraja ya watu waliokuwa wanawazunguka. Tunamuona Yakobo na yeye anaona mazingira yake ya kukaa kule kwenye nchi wakiwa na njaa, bado aendelee kukaa kwenye njaa, asiende kule Misri kwa ajili ya uponyaji au ukombozi mwingine. Ukweli ni kwamba Mungu mwenyewe ndiye aliyekuwemo katika mazingira hayo yote ya Yakobo. Aliruhusu yale mazingira yapitie ili Mungu aje aonekane kwa Yakobo. Mungu alikuwa kazini ili aweze kumletea baraka kubwa sana Yakobo. Na wewe pia Mungu yuko kazini aweze kukuletea baraka kubwa pamoja na familia yako kama alivyofanya kwa Yakobo. Kila ambacho Yakobo alikuwa anakiona kama ni adui, Kumbe ni Mungu anampitisha katika mazingira yoyote, pamoja na familia yake kuogopa matisho au tishio kama ni hatari kwake. Kumbe ilikuwa ni uhalisia wa mkono wa Mungu mwenyewe katika kumuongoza kuelekea kwenye baraka kubwa. Kwa hiyo mazingira yako unayoyapitia ni mkono wa Mungu na kupitisha huko ili uweze kuona baraka kubwa. Wakristo wengine wanapoingia katika matatizo huanza kwa urahisi tu kumlaumu shetani, na wanamkemea shetani mara nyingi kwamba amehusika katika majaribu wanayoyapitia. Au pale mambo yao yanapofanyika kinyume kama wasivyopenda, basi huanza kushutumu, kulaumu. Huweza kuvurugikiwa badala ya kujitoa maisha yao kama dhabihu iliyo hai katika mazingira yao, ili kwamba Mungu apate kuthibitisha kile alichokisema kwao, chenye kukubalika na mapenzi makamilifu ya Mungu kuthibitisha kile kilicho chema katika maisha yao. Wana wa Mungu, kama Mungu ameahidi kukuokoa kwenye mapito, mwamini. Nina nukuu inasema hivi: Mungu kila anachokitaka ukikitenda utafanikiwa. Na wote ni lazima tujue kusudi la Mungu kwako ni kila alichokisema ukakisikia, ukakiishi, ukakitenda, ndipo mafanikio makubwa au baraka kubwa zinapokuja. Tunamuona Yakobo hapa, anamuona adui kwenye mazingira anayapitia. Yusufu amechukuliwa. Walipoenda kununua chakula kule Misri, Simeoni na Benjamini ndugu zake na Yusufu wamezuiliwa. Wale ndugu walipokwenda kumpa habari baba yao, akagoma, akaona kama amepoteza watoto watatu, na ninyi mwende tena na mimi niende huko, nipotelee tena huko. Kwa hiyo akayapima mazingira yake, akamuona adui. Kumbe ulikuwa ni mkono wa Mungu anampitisha huko ili aweze kujiletea utukufu na ampe baraka kubwa zaidi ya ile aliyokuwa ameahidi. Kwa hiyo usipite kwenye mazingira mengi alafu ukayapima mazingira yako na ukampima Mungu kwenye mazingira ulionayo. Usivurugiwe, usimlaumu Mungu wala usimlaumu shetani. Badala ya kujitoa maisha yako kuwa dhabihu, kama kitabu cha Warumi kinavyosema sura 12, nitasoma hapo ile mstari wa 2. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kupendeza na ukamilifu. Kwa hiyo ukishajitoa dhabihu, utajua mapenzi ya Mungu kwamba ni nini juu ya haya unayoyapitia. Usifikiri ya kuwa Mungu yuko kinyume na wewe katika yale unayoyapitia. Jikabidhi kwake, jitoe kwake pasipo masharti yoyote. Kuna watu wanamhoji Mungu juu ya mazingira yao wanayoyapitia. Wanamwambia Mungu, sasa kama ni wewe, mbona unaruhusu haya? Mungu, sasa mbona unanifanyia hivi? Utafikiri wao wanashare katika ufalme wa Mungu. Labda nikwambie, Mungu anakupenda. Na kama ilivyokuwa kwa Yakobo, alimpenda zaidi kuliko alivyokuwa anajiona Yakobo katika mazingira yale ya watoto wake kuibiwa. Ni vile vile kwako wewe, Mungu anakupenda. Mungu ataendelea kutufanyia kazi katika maisha yetu ili kutuletea baraka timilifu katika Kristo Yesu Bwana wetu. Mungu hayupo pale ili kutimiza matarajio ya ndoto zako.
Au hata katika mipango yetu. Ni kweli wakati mwingine tunasema ng'ang'ania mpaka ndoto zako zitimie, mpaka mipango yako itimie, mpaka maono yako yatimie, lakini Mungu hayafanyii kazi yale tunayaota au tuliyoyapanga. Yeye hufanya kazi ili kutubariki katika Kristo Yesu, na baraka zetu zinapitia kwa Kristo Yesu. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 20.
Waefeso sura ya 3 mstari wa 20, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina.
Haleluya! Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa mno kuliko tuwazavyo, kuliko tuombavyo. Unaona, mawazo yako hayana nafasi, maombi yako hayana nafasi katika pendo la Mungu alilokukirimia au alilokupatia. Mungu anakupenda mno, Mungu anakujali mno kuliko unavyofikiria. Hata kama utakesha unaomba siku 40 bila kutoka kwenye godoro lako, hata hujaenda haja wala kunywa maji mpaka ukajaa kunguni au ukajaa mavumbi, bado Mungu aangalia hayo matendo unayoyafanya ili kumfurahisha au kumlazimisha akusikilize. Mungu yeye anakupenda tu kwa sababu alishamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Kila amwaminie asipotee bali awe na uzima milele. Nataka nikwambie, muamini Kristo ambaye yeye ndiye imani ya mwana wa Mungu aliyoleta kwetu, tukaipokea mara moja na kuishindania. Sisi tunachotakiwa ni kujitoa dhabihu kwake, dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu. Ndio ibada yetu yenye maana ya kumpendeza Mungu. Vitu vyote tunavyovifanya kwa kufanya maigizo, kama nilivyosema, tusiigize chochote, kwa sababu Mungu alivyotuumba ametuumba as a unique. Sisi ni vitu viumbe tofauti, kwa sababu tayari tulishachaguliwa. Mungu alikwisha tujua tangu asili. Kwa kuwa tuko kwenye orodha ya kitabu chake, anatujua, basi tuenende katika hayo. Yeye hufanya kazi ili kutubariki katika Kristo Yesu. Kwa vyovyote, shetani yuko kazini na hufanya mambo kujaribu kuangamiza kazi za Mungu na kuwanyang'anya watu wa Mungu ule urithi wao uliomo katika Kristo Yesu. Lakini wewe utaweza tu kuelewa ni nini katika maisha yako na katika mazingira yako tu pale utakapojitoa maisha yako kama dhabihu iliyo hai kamilifu, pasipo kulalamika au malalamiko au manunguniko au kumwekea Mungu masharti kila siku. Wewe ruhusu mapenzi ya Mungu yafanye kazi. Vinginevyo unaweza ukajikuta wewe mwenyewe ukipambana kinyume na Mungu. Kuna watu wengi wanamuona shetani katika yale mapito wanayopitia, kumbe wanapambana na Mungu, wanakuwa kinyume na Mungu. Maombi ya watu wengi huwa ni ya kukemea shetani, kuona shetani, kuona matatizo, kumbe ni mkono wa Mungu unawapitisha humo ili awapeleke kwenye baraka kubwa zaidi kuliko walivyotarajia. Katika mazingira yake yote aliyoyapitia, yeye Yusufu hakuona yale mambo yaliyomtokea. Alipopitia katika mateso, alimvumilia Mungu na alimnyenyekea Mungu, lakini alikabidhi maisha yake na roho yake kwa Mungu katika mambo yote na kumwabudu Mungu, na wala hakupambana au kufanya ushawishi katika mazingira yake ili apate kila alichotaka apate. Mungu alifanya kazi kwa niaba yake ili kumletea utimilifu wa baraka. Basi Mungu afanye hivyo kwenye maisha yako. Ukisoma kitabu cha Maombolezo sura ya 3 kuanzia mstari wa 22 hadi 46, utaona Biblia inasema ni huruma za Bwana ndio maana hatuangamii, Kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ukiendelea ule mstari wa 33, maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Ukiendelea mbele mpaka mstari wa 46 utaona kwamba Mungu yuko tayari kutuokoa, kutuponya katika mazingira yote. Na kama ni mkono wa Mungu katika maisha yako unayoyapitia, wewe endelea kumwangalia Mungu, wala usishawishi Mungu akubaliana na mazingira yako. Mungu akubariki. Tukutane siku ya kesho kwenye kipindi cha maombi na maombezi au semina ya maombezi, ili Mungu apate kutubariki.